Katika God's Wonders, tukiyatazama matendo makuu ya Mungu, yale ambayo Mungu amekuwa akiyafanya katika maisha ya watu mbali kupitia madhabahu hii takatifu ya Bwana, madhabahu ya Omega chini ya baba yetu mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Kwa hakika ni mengi sana ambayo Mungu ameendelea kuwa akiyafanya katika siku tofauti tofauti. Sasa katika siku hii ya leo Mungu ametupa neema tena, ikiwa ni siku mpya kuweza kuyaangazia matendo yake makuu katika madhabahu yake takatifu. Mimi ninakukaribisha naitwa Lucas Masungwa, nikiwa nyuma ya kamera na wenzangu familia nzima ya Haleluya TV. Basi wako huko nyuma ya kamera, yuko Kelvin, yuko Godlisten, yuko Alban, yuko Andrew, yuko Mirambo, yuko Hope Ezekiel. Wote kwa pamoja basi ndio tunakujia hapo nyumbani kwako ulipokuwa umeketi, ukiwa pale sebuleni kwako, ukiwa chumbani, ukiwa kwenye chombo cha usafiri na popote pale ambapo unaifuatilia Haleluya TV katika siku ya leo. Kuna watu ambao naamini mko Kenya, kuna watu ambao mko Uganda na ukanda wote wa Afrika Mashariki. Kuna watu wako Marekani kule, Uingereza, Finland, Sweden, Denmark, huko kote mnatupata. Basi Mungu wa mbinguni awabariki sana kwa kuendelea kuichagua Haleluya TV kuwa sehemu yako bora kabisa ya kuendelea kubarikiwa katika maisha yako. Basi leo katika matendo makuu ya Mungu nakwambia God's Wonders, matendo makuu ya Mungu. Mungu ametupa neema ya kuweza kuwa na mwanafamilia mwenzetu katika madhabahu hii takatifu ya Bwana, na yeye pia ni mwanafamilia wa Haleluya TV, na yamkini inawezekana kwa umeshawahi kumuona pahala fulani na fulani, lakini yeye ni mwanafamilia mwenzetu wa Haleluya TV. Kwa hiyo ana mengi ambayo Mungu ametenda katika maisha yake ambayo utakwenda kuyasikia na unaweza kujifunza mengi. Pengine inawezekana ulikuwa unamfahamu katika side fulani, lakini leo unakwenda kumfahamu katika side nyingine kama mwana wa Mungu, lakini pia kama mtoto wa Nabii SS Rolinga ambaye yuko hapa, amekuwa akiendelea kulelewa na baba yake wa kiroho, mtu wa Mungu, baba yetu Nabii SS Rolinga. Basi huyu sio mwingine ambaye nakutambulisha katika siku hii ya leo, ndugu yangu Talik, Nguvu ya Omega.
Naam, ni Yesu Kristo Bwana.
Karibu sana.
Asante sana.
Karibu sana. Leo tumepata neema ya kuwa na wewe.
Ndio.
Najua tumetamani sana hii nafasi kutokana na mambo ya ratiba, mambo yamekuwa mengi, lakini hatimaye leo umeweza kupata neema ya kuweza kuwepo hapa katika God's Wonders, tuyatazame matendo makuu ya Mungu.
Sawa sawa. Ndio, ndio. Yes. Ndio.
Watu wanakufahamu katika upande mmoja, kwa maana ya upande wa sanaa.
Ndio. Ndio.
Hebu tuifahamu hii katika upande wa sanaa kwa upana wake. Sanaa ulianza lini Talik, na ilikuwaje ukaingia kwenye sanaa?
Okay, asante sana kwa nafasi hii kwanza na kwa kukaribia hapa.
Ndio.
Mimi sanaa nimeanza 2016.
16, okay.
Yes, baada ya kumaliza shule form 4, katika kujitafutia hapa na pale, kwa sababu matokeo hayakuwa mazuri sana shuleni.
Sawa.
Katika kujitafutia hapa na pale nikaona ikatokea fursa kwenye upande wa sanaa.
Okay.
Yes, kwa hiyo hapo ndo nilipoanza safari yangu ya kwanza kwenye sanaa.
Okay.
Ndio.
Kwa hii naiona sanaa ambayo sasa hivi hii unaizungumzia 2016 ndi hii ya uigizaji.
Ndio.
Na nafahamu ulikuwa pia kwenye masuala ya designing na mitindo na vitu kama hivyo. Na hiyo nayo ilikuwaje?
Sawa sawa. Hiyo ya mitindo ilianza 2016 hiyo hiyo, kwa sababu tulipata fursa ya kuwa kwenye kampuni moja ya wana mitindo.
Hiyo okay. Sawa.
Kwa hiyo huko ndo safari yangu ya wana mitindo ilipoanza.
Okay.
Lakini baada ya kuona kwamba baada ya muda mrefu kupita, tukaona kwamba soko haliko vizuri sana kwa Tanzania upande wa wana mitindo, hasa mamodels.
Okay. Okay. Sawa.
Ni soko haliko vizuri sana.
Okay.
Katika kuangalia upande wa pili na kuangalia fursa inasemaje, ndo tukaingia sasa kwenye uigizaji.
Okay.
Ehe.
Ukilinganisha sanaa ile ya mitindo, ukilinganisha kwa maana ile modeling ambayo mlikuwa mnafanya, ukilinganisha na huku upande ambako sasa ndio umeingia, tofauti, changamoto au fursa ambazo wewe binafsi ulikuwa umeziona na ulizitumia kwa kijana. Inawezekana kuna kijana anakutazama wakati huu, labda ana struggle na yeye anafikiria labda niende huku niende huku. Wewe kwa mtu ambaye kama mtu ambaye umeshapitia huko, ukitazama fursa, ukitazama changamoto, unapopima katika mizani, kijana huyu ambaye anatutazama pengine, wapi unafikiri anawezekana akadondokea?
Okay. Kwenye swala la changamoto, changamoto zipo.
Sawa.
Na zipo kila sehemu. Ila tu kikubwa ambacho naweza nikamwambia kijana mwenzangu ni kuwa mvumilivu tu na kumshirikisha Mungu katika kila jambo.
Ndio. Okay.
Yes, kwa sababu swala la changamoto huwa linakatisha tamaa.
Ndio.
Kwa hiyo ukiendelea kumuomba Mungu utakuta unachukulia tu kawaida zile changamoto, unachukulia kama fursa.
Okay.
Yes, kwa hiyo kwenye swala la uigizaji at least soko liko vizuri zaidi.
Sawa. Okay. Okay.
Kwa hata mimi nilivyo move kutoka kwenye wanamitindo kwenda kwenye uigizaji, nilikutana na changamoto katikati, lakini nilizichukulia kama fursa na kama mafunzo.
Ndio. Kama fursa.
Kwa hiyo ndio maana nikadondokea katika uigizaji.
Okay, sawa.
Ndio.
Kipindi hiki ambacho unaendelea na sanaa zote mbili, tayari ulikuwa umeshamjua Kristo, yani kwamba umeshampa Yesu maisha yako tayari, au ilikuwa bado kipindi hicho?
Kwa kipindi hicho ilikuwa bado.
Okay.
Kwanza tu labda kama ufahamu au watazamaji pia hawafahamu, mimi ni Muislamu.
Ndio. Ndio. Okay, sawa.
Yes.
Ehe.
Kwa hiyo kipindi hicho nilikuwa nipo katika Uislamu, japokuwa sio deep sana.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo kipindi hicho ikitokea mara moja moja unaenda kuswali kama hivyo, ila kiukweli bado nilikuwa sijampokea Kristo.
Okay. Ulikuwa tu mwenyewe na maisha yako yanaendelea na dini, lakini hata kule pia ulikuwa hauko uko deep kiasi hicho.
Siko deep sana.
Sawa. Kilitokea nini sasa mpaka ukajikuta uko katika madhabahu takatifu ya Omega na mtu wa Mungu Nabii ssrolinga ni baba yako wa kiroho?
Sawa sawa.
Ndio.
Kilichotokea sasa katika kuendelea kwenye sanaa huku tulikuwa tunaendelea kama kawaida, lakini familia pia ilikuwa inakutana na changamoto.
Okay. Okay.
Lakini baba yangu, mama yangu walikuwa ni watu ambao sio wa kuchagua upande mmoja.
Okay.
Hata ikitokea labda kuna mahubiri sehemu walikuwa wanaenda.
Wanaenda, okay, sawa.
Kwa hiyo hata mimi pia ikitokea bana kuna sehemu kuna maombi nilikuwa naweza kufika.
Okay.
Lakini safari ya kufika hapa nimefika mwaka jana mwezi wa 8 hivi. Nilikuja na mama yangu na mtu wangu wa karibu sana.
Okay.
Yes, ambao yeye ndo alinielekeza katika kanisa hili, ndo nikaingia.
Sawa. Okay.
Ndo mpaka leo niko hapa.
Mara ya kwanza ulipoingia na kabla ya kuingia, ulipofika wewe uligundua kwamba kuna vitu gani vya tofauti ambavyo wewe ulikutana navyo hapo ulipoingia kanisani?
Vitu vya tofauti nilivyokutana navyo, kwanza zile shuhuda ambazo watu walikuwa wanazitoa. Unajua mtu anavyoongea, anavyotoa shuhuda, ukimwangalia unaona kabisa hii ni shuhuda ambayo Mungu kamtendea maajabu katika maisha yake.
Okay. Ndio.
Kwa hiyo kuna vitu vingi ambavyo nimeviona, hata neno pia linavyofundishwa.
Okay.
Baba akiwa anafundisha hapo katika madhabahu unahisi kabisa kweli kuna kitu ambacho kinaingia katika ufahamu wako na ambacho kinaenda kufanya kazi aidha kwenye upande wa kiroho au hata maisha yetu ya kawaida.
Sawa. Maisha yako ya kawaida, okay.
Ndio vitu ambavyo niliviona.
Sawa sawa. Okay, sawa. Na kurudisha tena nyuma kwenye sanaa zako.
Ndio.
Kulikuwa na sijui, sijajua sababu wewe uko hapo utatueleza vizuri.
Ndio.
Kumekuwa na maneno kadha wa kadha kwamba sanaa hizi unapofanya, na hasa mfano sanaa ya maigizo, masuala ya kishirikina yanatajwa sana.
Sawa sawa.
Na ukweli hili, na kama ni ukweli umeshashiriki mara ngapi?
Swala baada la sanaa kwenye ushirikina upo.
Okay.
Kiukweli upo sana. Kwa sababu inavyotokea watu mpo sehemu moja mnafanya kazi, lakini kuna baadhi ya watu hapo hapo wao wanaenda upande wa pili, wanashiriki huko.
Ndio. Wanashiriki huko.
Lakini mimi binafsi sijawahi kushiriki kwa sababu nilikuwa na desturi ya kumwomba Mungu, hasa nyakati za usiku saa 9 ile saa 8 nilikuwa namuomba Mungu sana.
Okay. Sawa.
Na kushauriwa, nilishawahi kushauriwa kwamba twende kwa mganga bana, twende sijui tukaoshe nyota.
Kwamba mtu kakufuata.
Hizo zipo sana.
Okay.
Unaelewa? Na nishawahi kwenda siku moja kwa mganga.
Okay.
Lakini kilichotokea ni kwamba unahisi kabisa yani unaweka hela nyingi lakini matokeo yake yanakuwa ni madogo.
Madogo. Walikuchaji shilingi ngapi?
Ilikuwa kama 200,000.
Kama 200,000. Okay.
Hiyo kuoshwa nyota hiyo. 200,000. Kwa hiyo unajikuta umetoa ile hela sasa. Si uko nyumbani sasa unategemea yale majibu mazuri ambao umeenda kwa mganga.
Ndio. Kwamba umeshawekeza 200,000 yako.
Umeshawekeza 200,000 yako. Sasa unataka irudi uone kweli nyota ipo.
Sawa. Ndio.
Lakini ukiangalia the way unavyoishi unaona kabisa hili swala halina ukweli wowote.
Mbona vitu okay.
Kwa hiyo tokea siku hiyo nikasema hapana. Siwezi tena kwenda kuweka hela nyingi au kuweka hela chache. Swala tu kwanza nikiambiwa kwa mganga nakuwa siamini tena.
Jamaa alikupeleka, si ndio?
Jamaa nilipeleka yeye.
Kwa hiyo baada ya kuona matokeo yale yamefeli, wewe ulirudi tena kwa jamaa kumwambia bwana vipi, mbona sielewi vitu.
Mimi ambacho nilihisi kwenye akili yangu, nilihisi kama ule kama aidha ni mchezo amenifanyia ama hakuna lolote, kwamba hizo nguvu za giza watu wanazotumia kama Mungu hajasema yes haiwezi kuwa.
Okay. Ndio. Haiwezi kuwa sawa.
Kwa hiyo ni Mungu mwenyewe ambaye atasema siku moja kwamba yes, hichi kitu nakibariki, basi unakuta unafunguliwa. Lakini masuala ya mganga, kiukweli mimi sijaona faida yake.
Okay. Kwa hiyo ukapotezea tu na yule bwana.
Nikapotezea japokuwa nilirudi kwa mganga akaniambia, unajua hapo kwa kuwa umefanya hichi kitu ndo mara yako ya kwanza. Kwa hiyo tunakupa dawa zingine za kuoga, sijui za kuchoma, za kujifukiza, matokeo utayaona. Sasa ukiangalia ule muda ambao unaotumia kwa mganga kwamba mganga niambia nioge. Huo muda kwanza unaopewa kwamba ilikuwa hapa Dar es Salaam.
Na hiyo ilikuwa hapa hapa Dar es Salaam. Okay. Sawa.
Unapewa eti kwamba muda fulani wa kuoga saa ngapi? Sijui saa 11, sijui saa 12, Sijui saa ngapi, kidogo inakuwa changamoto.
Ndio.
Umeelewa? Kwa sasa baada hapo mimi nikaamua kuacha kwa sababu sijaona faida yoyote ambayo imenitokea.
Okay. Okay.
Yeah.
Sawa. Basi tutaendelea kuiangazia hayo matendo makuu ya Mungu kwa wewe ambaye unatufuatilia kupitia Haleluya TV katika siku hii ya leo.
Ndio.
Basi pengine kama ndio kwanza umejiunga nasi, basi nakwambia hii hapa ni God's Wonders. Tunaendelea kuyatazama matendo makuu ya Mungu, yale ambayo Mungu amekuwa akiyafanya kupitia madhabahu hii takatifu ya Bwana, madhabahu takatifu ya Omega chini ya baba yetu mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Na kama ndio kwanza umejiunga nasi, kama ambavyo nimetangulia kusema, tuko katika God's Wonders na leo tuko na mgeni wetu, na inawezekana haumfahamu kwa majina yake, au ndio kwanza unamuona, au inawezekana pia umeshawahi kumuona lakini basi unamuona katika taswira tofauti. Umezoea kumuona upande mwingine, leo yuko kanisani akizungumza, akiyasimulia matendo makuu ya Mungu kwenye maisha yake. Hili jina la Tariq ndio jina lako halisi au kuna majina mengine ili unalitumia kisanaa?
Kama nilivyo, ili Tariq ni la kisanaa.
La kisanaa, okay.
Ya kipindi ambacho nimehama kutoka kwa wanamitindo kuingia kwenye sanaa ya maigizo, hili ndio jina ambalo nilipewa.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kufanya ile tamthilia na hili jina ndio likawa limeenda viral sasa.
Okay. Jina kamili ambalo sasa watu wanaokutazama sasa ili waweze kulifahamu ni jina gani kamili?
Mimi naitwa Mohamed Bakari.
Mohamed Bakari. Okay.
Ndio, ndio.
Kwa hivyo kwa majina yake halisi ya kupewa na wazazi ndio hayo, Mohamed Bakari, lakini kwa jina hili ambalo wanatumia kwa ajili ya vijana wa mjini wanasema la kupatia ugali.
Ndio, ndio. Wanakupatia ugali sawa sawa.
La kupatia ugali ndio hilo Tariq ambalo analitumia.
Tariq. Yeah.
Kwa hivyo tuko naye hapa leo kwa ajili ya kuweza kuyazungumza matendo makuu ya Mungu. Na ukisikia jina Mohamed utajiuliza maswali, imekuwaje? Mbona yuko kanisani na vitu kama hivyo, ameokoka, anampenda Yesu. Na safari yako ya kuingia hapa mwezi wa 8 ndio safari ambayo ilianza kuleta upya kwenye maisha yako.
Sawa sawa. Ndio.
Tukizungumza kuanzia mwezi wa 8 ulipofika mara ya kwanza, sasa umefika wakati huo hujaokoka.
Nilikuwa sijaokoka.
Hujaokoka. Ehe, kilitokeaje sasa na safari yako mpaka wewe kukiri kwa kinywa chako kwamba Yesu, nataka uingie kwenye maisha yangu?
Okay, baada ya kufika mwaka jana mwezi wa 8, nilihudhuria vipindi vingi tu, ila hasa ambacho ilinigusa sana ni yale maombi ya siku 21.
Ndio. Sawa. Okay.
Kwa sababu baba alikuwa akielekeza hapo, nilikuwa nafuata vile ambavyo inatakiwa kufanya.
Ndio. Okay.
Nilikuwa nafunga, kusali.
Okay.
Yes, baada ya hapo sasa ndo nikawa naona mabadiliko. Kwa sababu kabla ya kufika hapa nilikuwa napitia changamoto huko kwenye sanaa zangu, nilikuwa napitia changamoto, lakini nilikuwa sijui nini haswa shida nini.
Kwenye maisha yako, yeah. Okay. Okay, okay.
Lakini baada ya kuingia katika kanisa hili na kushiriki yale maombi ya siku 21, nikawa naona kabisa kwamba kuna vitu fulani ambavyo vinafunguka, unajikuta mwepesi.
21, sawa. Okay, okay.
Na baadhi ya vitu hata ukivifanya, hata wale mabosi zako unaona kabisa wanakupa kipaumbele.
Okay, sawa.
Sasa nikajiuliza, mbona wakati sijaiingia sijai kupewa kipaumbele chochote?
Okay.
Kazi zilikuwa haziuziki.
Ndio.
Lakini baada ya kuingia hapa naona kipaumbele kipo, ukipeleka sehemu kazi inakubalika.
Okay.
Kwa hiyo nikajua kwamba aha, kumbe inatakiwa niwepo hapa na nimjue Yesu Kristo.
Okay. Uwepo hapa. Okay. Kwa hiyo ndio ukaamua sasa kumpa maisha yako.
Hiyo ndo kabisa.
Okay, sawa. Ndio historia za maisha ya watu zinavyoanza hivyo na zinavyobadilika. Na mara zote mwanadamu anatamani kuona matokeo chanya kwenye maisha yake. Tariq alienda kwa mganga wa kienyeji akijaribu kurekebisha mambo kwenye kazi zake, shughuli zake za kisanaa, lakini hakupata majibu. Aliishia tu pesa yake kuchukuliwa na majibu hayakupatikana mpaka alipochukua hatua kuweza kufika hapa kanisani, na alipofika tu hapa akagundua kwamba kuna majibu, kwa sababu ameanza kuona changamoto, ameanza kuona zile changamoto ambazo zilikuwa ni changamoto kwenye maisha yake zikiondoka, na hasa kazi zake kuweza kupata urahisi sana kuweza kufanikiwa. Sasa umefika kanisani na ghafla umeweza kuona vitu vinabadilika, lakini wewe mwenyewe pia ukaamua kusema sasa mimi nataka nitumbukie huku ambako ndio nimefika.
Ndio. Ndio.
Baada ya kutumbukia maisha ya kawaida sasa kule ulikokuwa yalikuwaje? Nafahamu unajua maisha ya sanaa jinsi yalivyo, labda kuna aina fulani ya maisha ambayo mlikuwa mmezoea, na sasa umekuja huko ghafla watu wanasema jamaa ameokoka bana, mlokole.
Kilichobadilika hapo ni sana sana ni swala la muda.
Okay.
Unajua hata tukiwa location tuna shoot, ukishajua kwamba leo Ijumaa kuna ibada, lazima utafanya juu chini uombe ruksa uondoke.
Okay. Okay.
Ukijua leo Jumatatu kuna ibada ya kufungua malango, lazima uombe ruksa uondoke.
Ndio. Uondoke.
Kwa hiyo unakuta kilichobadilika sana sana ni ratiba ya muda.
Okay.
Yeah, hiyo ndio imebadilika sana.
Okay.
Na kuhusu upande mwingine wa maisha yetu ya kazi kama kawaida, kiukweli ulaini upo.
Okay.
Yani mimi mwenyewe najiuliza sijui watu wanachelewa nini kufika hapa. Kwa kiukweli ulaini upo.
Kwa sababu hata kuuza pia kazi. Mimi pia ukiacha kuigiza huwa na shoot hizi movie, single movie nyingi, afu nazipeleka katika haya makampuni ya TV kuziuza.
Ndio. Okay. Okay. Okay.
Ambapo zamani ilikuwa kuna ugumu.
Ulikuwa huwezi kuuza.
Uwezi, ukipeleka
Ulishawahi kupeleka movie ngapi huko nyuma ambazo zilibuma? 10.
10 zote zilibuma.
Na ulitumia gharama kiasi gani?
Aise, nilitumia kama milioni, sikumbuki sana kwa sababu ni muda mrefu kidogo, lakini nilitumia gharama kubwa.
Ndio.
Lakini nilivyozipeleka sasa zikawa zimewekwa benchi.
Hakuna majibu.
Hakuna majibu. Ukienda kufuatilia bana, tutakucheki nini, kwa sababu usimuona hapa kazi ziko nyingi, subiri tutakuita. Uelewa? Kwa hiyo kiukweli ilikuwa ina ngumu sana, lakini sasa hivi ukipeleka baada ya siku 2 unapata majibu.
Okay. Ndio. Okay.
Sasa ukija hapa na kanisani ukikomelea na maombi ndo kabisa unapigiwa tu simu, bana lete zile kazi sasa hivi tunahitaji mwezi wa 6 au tunahitaji.
Ukirudi kule majibu. Okay.
Kwa hiyo sasa mimi kingine ambacho ni kizuri kabisa cha kufurahia mwezi wa 6 huu unaokuja, nimeshapewa dili hilo la kupeleka hizo kazi.
Okay. Okay. Safi.
Kwa hiyo tunasubiri tu.
Tunaendelea kumtukuza Mungu pamoja na tunaamini kwamba yatakwenda kuwa vile vile kama ambavyo tayari yameshaanza kutoa dalili.
Kabisa.
Na katika God's Wonders, matendo makuu ya Mungu ndio ambayo tunayazungumza siku zote. Tunatazama yale ambayo Mungu anatenda kwa watoto wake, yale ambayo Mungu anawatendea watu wake. Na kupitia madhabahu takatifu ya Bwana, madhabahu takatifu ya Omega chini ya baba yetu mtu wa Mungu Nabii ssrolinga, maajabu hayajawahi kuisha. Matendo makuu ya Mungu hayajawahi kuisha. Tunayaona kila kukicha, kila siku tumekuwa tukiendelea kuyaona matendo makuu ya Mungu anayoyatenda kupitia maisha ya watu wake katika namna na vipindi tofauti tofauti. Ukitazama Tariq kule nyuma na ukitazama historia yako ya modeling pamoja na historia yako ya kuingia kwenye ulimwengu wa uigizaji na nini, tukio gani kubwa ambalo wewe limeshawahi kukutokea ambalo unasema nilimtafuta Mungu
Ndio. Uigizaji. Ndio. Kwenye uigizaji.
kwenye uigizaji, kwenye modeling, popote, yani ambalo unasema da, hili siwezi kuja kulisahau?
Aha. Tukio ambalo nalikumbuka ni siku ambayo ilifanyika fashion ya wiki ambayo tunaita ilifanyika kwenye hoteli moja kubwa tu.
Okay. Sawa.
Tulifika pale kama kawaida yetu, walikuja wabunifu tofauti tofauti kutoka nchi tofauti tofauti.
Okay. Sawa.
Baada ya kufika pale, wale walikuwa na nguo. Kwa hiyo mnavalishwa zile nguo, unapita pale mbele, unarudi kama runway hivi.
Ndio. Okay.
Sasa kilichokuja kutokea wakati tuko backstage sasa, tumeshavaa nini, show imeisha.
Ndio.
Sasa si kuona vile show kubwa, tukaona hapa hela ni nyingi, yani hapa hela ipo.
Kuna hela.
Vijana sasa hivi tunasema mpunga mwingi.
Mpunga mwingi.
Hapa tuko na mpunga mwingi. Basi tumekaa tumesubiri, show imeisha, wageni wameondoka, waalikwa wale ambao walikuja kuangalia show wameondoka. Sasa sisi tunasubiri, tukimuuliza yule kiongozi wetu, vipi bwana, malipo yetu inakuwaje? Kumbuka hapo labda tuna wiki 2, hatuna kitu mfukoni, huna kitu, hatuna kazi, hamna kitu, mifuko imetoboka.
Mlikuwa mna kazi, okay. Sawa. Sawa.
Basi baada ya wale watu kuondoka, sasa tumemfuata yule kiongozi wetu supervisor, tukamwambia bwana, kazi imeisha, lakini malipo vipi? Malipo subirini kwanza, sijui tutawapigia simu, sijui nini. Sasa mtatupigia simu vipi wakati kazi imeshaisha?
Na kati hapo nyewe mnatarajia.
Sisi tunatarajia hela, tumefanya kazi kubwa imeonekana, sisi tunatarajia hela nyingi.
Okay.
Wewe unatuambia tena kwamba sijui tutawapigia simu, sijui nini. Basi mwisho siku tukaja tukaambulia 5,000.
5,000.
Tugawane watu 10. 5,000 tugawane watu 10. Hebu fikiria. Sasa tukio kama hilo nikasema, hivi kwa nini nakuwa hivi? Kuna nini ambacho kipo mbele?
Ukaanza kujiuliza maswali wewe mwenyewe.
Nikaanza kujiuliza maswali.
Okay.
Nini ambacho kiko mbele? Umeshanielewa?
Sawa.
Kwa hiyo unajikuta yani kwamba ili tukio likaa limekaa kichwani kwamba kuna kitu hakiko sawa.
Kuna kitu hakiko sawa, okay. Sawa.
Hilo ni la kwanza. Lakini pia lingine la pili ambalo tulienda kufanya kwenye club za usiku hizi.
Sawa.
Tumeenda tumefanya vizuri tu show.
Sawa.
Sasa wakati wa kutoka huku kwa watu ambao wapo, wengine walikuwa wanatumia vilevi, unajua hizi club za usiku. Sasa tulivyoingia mle ndani, baada ya kumaliza ile show tunatoka sasa.
Ndio.
Kuna jamaa alikuwa amekaa pale, nafikiri sijui ni wife wake yule sijui nini. Bwana yule wife wake akanishika mkono kwa ajili ya kunisalimia, kunipongeza.
Kwamba ame appreciate kazi.
Ame appreciate kazi. Bwana yule jamaa alichokifanya, sijui alihisi nini. Basi jamaa alichomoa bastola pale. Ninavyokuambia ikaninyookea mimi.
Bastola.
Sasa mimi kuona vile ikabidi nichanganyikiwe. Kwa akaja akafanyaje, akatokea bouncer ambaye alikuwa analinda ile night club. Akatokea yule bouncer ndo akaja mbele yangu. Kwa hiyo nilichokifanya nikazama mle chini ya viti mle, kwenye viti, kwenye viti, kwenye viti chini nje. I say, nikaona haya majaribu ningeuawa unajua.
Mtu kakutolea hadi kitu cha moto bana, sio masiara.
Ukapotea kwenye mazingira.
Nikapotea. Kwa kupotea kwa kujumlisha na lile sasa. Nikaona hapa kuna namna hapa.
Ukaona kuna kitu ya okay.
Hayo ndio matukio makubwa ambayo siwezi kuyasahau kiukweli kwenye
Okay. Na ambayo matukio sasa baada ya kuyatathmini ukagundua hapa siko kwenye njia sahihi.
sipo kwenye njia sahihi. Sawa sawa.
Okay. Sawa. Matendo makuu ya Mungu bado tuko hapa tunaendelea kuyatazama na tunatazama historia kwa sababu yamebakia kuwa historia ndugu yetu Tariq ambayo anayazungumza. Imagine umepitia katika mazingira hayo mpaka unanyoshewa bastola ambayo ni almost kuchukua maisha yako, lakini kilichotokea ndio hicho.
Kabisa.
Basi ni kama vile neema ya Mungu ilitokea huyo mtu kuweza kutokea mbele yako. Kwa hiyo ulivyoondoka wewe pale ukufuatilia tena kuweza kujua kama kiliendelea nini huko nyuma.
Yani kwa tukio lilo kiukweli sikutaka kufuatilia kwa sababu ningesema nifuatilie siwezi kujua yule mtu alikuwa kwenye hali gani. Unajua?
Huyu bouncer alikuwa anakufahamu wewe?
Anifahamu, si ni walinzi tu pale night club ambao wanahakikisha usalama upo ndani.
Okay. Okay.
Na sijui kwa nini yule jamaa aliruhusiwa kuingia na ile bastola mle ndani. Kwa sababu lazima ukaguliwe, unajua vitu vya moto kama hivyo vingine unaacha.
Okay.
Inawezekana pia alionga.
Okay. Ndio maana
Unajua kuna watu wanafanya hivyo, bana mimi. Sasa mwingine akishakunywa pombe hataki kuelewa. Kwa hiyo kwa tukio lilo kiukweli sikutaka kujua nini ambacho kiliendelea huko.
ya anatoa tu basi. Sawa, turudi tena kwenye baada ya kufika hapa kanisani.
Ndio.
Sasa umeingia hapa kanisani mwaka jana mwezi wa 8, ukaanza kushiriki mambo mengi, lakini tukaingia katika mfungo wa siku 21 ambayo wewe binafsi ulishiriki na ulimuona Mungu sana kupitia mfungo huu, lakini pia tukaja siku 7 zile zote.
Ndio. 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 Sana.
Na ukitazama mwaka huu 2022 kulikuwa na matukio mengi sana. New Year tulikuwa na usiku ule wa kuingia mwaka mpya, tuliwasha taa kwa ajili ya kumulika maisha yetu.
Usiku kabisa. Tuliwasha taa kumulika maisha yetu, ndio.
Ukiyatazama matukio yote haya, tuanzie kwenye tukio la uwashaji taa kwenye maisha yetu kwa mwaka 2022, ule usiku tarehe 31 kuamkia tarehe 1, tunasema ambayo tulikuwa tunatengeneza kota ya kwanza ya mwaka 2022.
Ndio. Ndio. Ndio.
Tuizungumzie kota ya kwanza kwako binafsi, ilikuwa ni ya namna gani?
Kiukweli mimi kwa upande wangu, unajua nilivyoingia sikuwa na ile imani sana.
Sawa.
Imani yangu haikuinuka sana. Kwa hiyo hata nilikuwa nasali tu ile mpaka ile mwaka mpya ile unasali tu, umeelewa eh?
Sawa. Ndio. Sawa, sawa.
Unasali tu kama ratiba tu lakini maombi ambayo nilishiriki nikaona kweli na nikawa naona kuna uhitaji wa kuinua imani yangu ni maombi ya siku 21.
Kama kawaida. Okay.
I say yale yametenda mambo makubwa sana.
21, okay. Binafsi ushawahi kufunga siku 21?
Nishawahi kufunga.
Zile siku 21.
Nishawahi kufunga.
Okay. Tofauti ni nini ambayo umeiona katika 21 hizi ambazo wewe unazizungumza kwamba zilikuwa za tofauti na zile ambazo ulishawahi kufunga?
Zile ambazo nilikuwa nikifunga zilikuwa hazina ibada, hazina maombi.
Okay. Okay.
Unajua mtu unafunga tu upo huko kwenye mishemishe zako, ikifika saa ngapi unafungulia.
Unaendelea.
Kitu ambacho sijui mambo wala hujafanya nini.
Hujaomba wala hujafanya.
Lakini maombi ya siku 21 yalikuwa unafunga na maombi juu.
Okay. Sawa.
Umenielewa?
Okay.
Kwa hiyo maombi yalikuwa yani mfungo ulikuwa unaendana na maombi.
Na maombi, sawa.
Ndio kitu ambacho nimeona kimeenda sawa.
Okay. Sawa. Kwa hiyo zile siku 21 sasa zenyewe na zile siku 7.
Ndio. Saba za kumalizia.
Saba pia ushawahi kufanya? Za kumalizia, za ukamilifu.
Za ukamilifu.
7 tulipiga kavu zile. Najua ulipiga kwa sababu ulikuwa unakuja hapa kanisani.
Piga kavu. Ndio.
Ukizungumzia 7 na zenyewe kwa maana ya ukamilisho, ulikuwa unaona physically wewe mwenyewe kwamba kweli vitu vinakamilika kwenye maisha yangu?
Kabisa.
Kwa mfano unaweza kutusaidia pia.
Kwanza haikunipa shida sana kwa sababu hata huko nyuma wakati tunatafuta tuna aso, swala la kukaa na njaa lilikuwa ni la kawaida.
Sawa. Ndio. Lilikuwepo.
Kwa hiyo hata kwenye mfungo unakuta haikupi shida sana.
Sawa. Ndio. Sawa.
Lakini haya yalileta majibu kwa sababu sisi tulifanya demo nyingi, kwa sababu kabla ya kupeleka kuuza kwenye television lazima utengeneze kitu hicho ambacho kinaitwa demo, ambacho meneja pale akipewa ndo anakiangalia sasa.
Okay. Ndio. Okay. Anakiangalia. Sawa.
Kwa hapo nyuma vilikuwa vikienda vikiangaliwa, vinaambiwa bana hichi siku nyingine tutawaita hii.
Okay.
Lakini baada ya yale maombi kuna kazi ambazo ziko mbili, ambazo zimeshakubaliwa tayari.
Ndio. Okay. Okay. Sawa.
Kwa hiyo ndo naona kabisa ambapo maombi haya ya siku 21 na 7 za ukamilifu zimeleta majibu.
Ndio. Zimeleta majibu. Sawa. Okay.
Na hapo hapo nilikuwa kwenye kampuni nyingine ambayo nilikuwa nafanya tamthilia, lakini mkataba mimi na wao uliisha.
Ndio. Uliisha, okay.
Kwa hiyo nikapata mkataba mwingine ambao huo sasa mkataba nilipewa wa kupeleka movie hizo 10 kuziuza ambazo nimeshatengeneza.
Okay. Sawa.
Si ndio nimekwambia mwezi wa 6 inabidi nipeleke.
Mwezi wa 6. Yes, yes.
Kwa hiyo kwenye hivyo vyote vimetokea katika mfungo wa siku 21.
Mfumo wa 21. Okay. Na wewe pia ambao unatutazama, yamkini una shuhuda zako nyingi sana tukizungumzia mfungo wa siku 21, tukizungumzia mfungo wa siku 7. Na wewe pia una shuhuda zako nyingi kama ambavyo unasikia shuhuda ya mwenzetu hapa Bwana Tariq, basi naamini na wewe pia una shuhuda zako. Lakini pia inawezekana hauna shuhuda, lakini ulishiriki pia mfungo ule wa siku 21 au siku 7. Bado endelea kumwamini Mungu. Mungu aliyefanya kwa Tariq atafanya na kwako pia, kwa sababu ndio Mungu yule yule ambaye tunamwabudu.
Kabisa. Kabisa.
Kota ya kwanza ya mwaka Tariq, ambayo wewe unazungumzia umekutana na baraka nyingi zikileta majibu kwenye maisha yako.
Ndio. Ndio.
Ulipitia tukio moja ambalo naweza kusema lilikuwa gumu au lilikuwa jepesi kwako, sijui lilikuwaje, lakini natamani leo tuambie wewe mwenyewe lilikuwa ni tukio la namna gani kuhusiana na nywele zako.
Sawa sawa. Sawa.
Ulianza lini kufuga nywele? Na kilichokushawishi ni nini?
Nilianza muda mrefu. Nilianza muda mrefu sana. Wakati tunafanya wanamitindo, tulikuwa kwenye hiyo agency moja ambao tulikuwa wanamitindo kama 30 hivi.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo kilichotokea pale, yule mkubwa wetu ambao bosi wetu akasema, bana, kwa sababu nyinyi mko wengi, kila mtu atafute muonekano wake.
Okay.
Mwenye kunyoa kipara anyoe, mwenye kuweka nywele hivi anyoe.
Sawa.
Yaani identity yako, tafuta muonekano ambao utakutambulisha wewe.
Kutengeneza identity. Okay. Sawa, sawa.
Kwa hiyo bana akasema kwamba, namnukuu sasa, kwamba bana, mimi agency yangu nataka picha zikitumwa kwa client bwana, yani asiwepo, yani asikose chaguo katika nyinyi 30, aweze kupata mtu ambaye anaweza akafanya naye kazi.
Ndio. Okay. Apate mtu mmoja, okay. Sawa.
Basi mimi katika kufikiria, nikiangalia pale wote wameshafanya hizo, wameshatafuta mionekano yao.
Kama kunyoa amenyoa.
Mimi nikasema nifanyaje? Kipindi hicho nilikuwa na nywele tu fupi.
Okay.
Nikasema mimi naingia kwenye kufuga rasta.
Okay.
Hiyo iwe utambulisho wangu.
Sawa.
Basi ndo hapo ndo mwanzo sasa kufuga rasta.
Okay.
Kwa hiyo zimeenda zimeenda, kiukweli ilinipa matangazo. Nilifanya matangazo haya ya makampuni ya vinywaji sana sana na mitandao ya simu.
Okay. Sawa.
Kwa hiyo ikawa kama nani yangu. Kwa hiyo nilivyo move kutoka kwenye wanamitindo niingie kwenye uigizaji, pia ikawa kama ndo kitambulisho changu.
Ndio. Ndio identity yako, okay?
Kwa hiyo wakitafuta bana, history yetu inataka mtu labda mwenye rasta.
Sawa. Mwenye raha.
Yupo bana, tunamfahamu. Sitariki, tumuite yule.
Okay.
Kwa hiyo hiyo ilikaa pia inanisaidia. Lakini mtu alikuwa akiniambia ninyoe, aisee, ilikuwa ugomvi. Nilikuwa siwezi kukubali, namwambia ninyoe kwa sababu gani? Yaani kuna
Umeshaambiwa mara ngapi yani watu wanakuambia bwana nyoa hizo nywele?
hasa hasa kwenye hizi movies unakuta mtu anakuambia bana, mimi budget yangu hii, lakini story yangu inataka uwe umenyoa nywele. Namwambia hapana.
Unaachana na hiyo hata kama ina shilingi ngapi?
Naachana nayo. Hata kama ina shilingi ngapi naachana nayo. Lakini sasa baada ya kuingia hapa kanisani, kilichokuja kutokea, kuna siku tu niliwaza nikasema, hivi mimi nitakuja kweli kubadilisha muonekano nikawa mtu mwingine?
Ndio.
Lakini ipo siku.
Okay.
Nikaishia tu hivyo.
Okay.
Lakini sasa baada ya kuendelea kwenye ile maombi ya siku 21, I say 21 na nguvu.
21 ndio.
Ikiwezekana baba yetu sijui airudie tena. Tuirudie tena hata mwezi huu hata unaoanza, kwa kweli. Ina majibu mazuri.
Sawa.
Sasa wakati siku moja nimelala usiku sasa, nikaota kwamba baba ananiambiaje? Kata huo mkia.
Baba ndo anakuambia.
Ananiambia kata huo mkia wa nywele uniletee madhabahuni.
Ehe.
Kiukweli asubuhi nilivyoamka nikawa nimetafakari sana ile ndoto.
Ehe.
Nikasema, nikate nywele nizipeleke?
Ehe.
Haiwezekani.
Ndiyo.
Unaona? Haiwezekani. Nifanyaje? Kiukweli ndoto nikawa nimeichukulia tu hivyo kawaida. Nikawa naendelea na maombi kama kawaida.
Okay. Sawa.
Sasa ndo tukio ambalo lilikuja siku ile sasa.
Ilipita muda gani kutoka kwenye ndoto na ile tukio?
Kama wiki mbili hivi.
Kama wiki mbili. Okay.
Kama wiki mbili hivi baada ya ile tukio.
Okay.
Basi ndo kufika pale mbele, baba akaniambia nikukate nywele. Kwa hiyo hata kama baba asingeniambia, ningekuja tu siku ningekata.
Ehe.
Ningesema bwana, baba umeniagiza hichi kitu katika ndoto.
Ehe.
Umeniagiza hichi kitu katika ndoto, kwa hiyo leo ndo nimekifanya.
Okay.
Kwa hiyo alichokifanya baba
Amekuja kuthibitisha ile ndoto ambayo ulikuwa umeiota.
kuthibitisha ya ndoto yangu, yes. Na ndio maana nakwambia maombi ya siku 21 yana nguvu.
Okay.
Ndio.
Sasa tuizungumzie ile siku yenyewe sasa ndio umeshafika hapa kanisani. Ghafla tu manake ukitazama baba jinsi ambavyo ametokea na mpaka kuja kukuita, haikuwa shoku kwako?
Ilikuwa shock kwa sababu sikutegemea kwanza.
Sawa.
Unajua kwa sababu nimefika sikutegemea, na nilikuwa ndo nimefika tu kama dakika 2 hivi. Ile nikae ndo akaniita mbele sasa.
Mwanangu njoo.
Mwanangu njoo, Kwa hiyo mimi sikutegemea kama ataninyoa.
Ehe.
Kwa niliposikia haya huko media lete mkasi. Eish.
Eh.
Nikasema leo. Nikasema au lakini kimwamua nikasema baba anatania bana.
Eh. Ehe.
Anaweza akasema hapa, akasema basi ngoja tu nikuache nisikukate.
Ehe.
Kwa hiyo nilikuwa nawaza vitu vingi sana.
Okay.
Kwa hiyo alivyonikata kwa amenisaidia.
Eh. Ndio.
Sina Hapo hapo nilivyonyoa nywele tumeshapiga picha za, yaani sasa sijui nini ambacho kinaendelea.
Okay.
Naanza kupigiwa simu kule kwenye matangazo tena.
Wanakutaka tena.
Kule kwenye matangazo.
Wanataka ule muonekano wa nywele.
Hawataki muonekano wa nywele.
Okay.
Yaani napigiwa simu, bana kuna tangazo hili tunahitaji picha yako.
Okay.
Kuna tangazo hili tunahitaji picha yako. Sasa sijui nini kinaendelea, labda okay, baba siku moja labda atakuja kuniambia kwa nini napigiwa sana simu kule kwenye matangazo ambako nilitoka.
Sawa.
Sijui ni.
Okay.
Kwa hiyo baada ya kutoa nywele sasa.
Baada ya kutoa zile nywele.
Kwa hiyo nimeshapiga picha kadhaa na nimeshazituma, au maclient ni wa Kenya.
Sawa. Okay. Sawa.
Kwa hiyo hizo picha wanazo huko.
Okay. Wewe unasubiria tu
Kwa hiyo mimi hapa niko kwenye maombi ili niweze kuitwa kwenye hilo tangazo.
mambo yaitike.
Ni tangazo la kinywaji.
Okay, sawa.
Kwa hiyo
Kukata nywele kwa kipindi hicho ambacho ulikuwa hujawahi kufikiria, lakini pia of course tayari ulishapata ndoto hiyo ambayo inaashiria wewe kukifanya hicho kitendo.
ndio. Ndio.
Kuliathiri vitu vyako vyote, kwa maana ya biashara zako, shughuli zako za sanaa na
Kiukweli hazijaathiri sana.
hazijaathiri?
Kwa
Hakuna watu ambao labda wanasema na sasa Tariki mimi basi ndo na wewe.
sababu nini unajua? Wala ambao nilisimamisha nao mkataba, tulisimamisha mkataba kwa sababu kazi za mwanzoni nilikuwa na nywele, afu ghafla nimekata na niliwaambia bwana nimenyoa, nimebadilisha muonekano, niko hivi.
Ndio. Sawa. Okay.
Sasa yule mwandishi akasema, "Da, kwa nini usitupe taarifa mapema?"
Ambao vitu vya Mungu.
Nikamwambia, ndo hivyo. Nikamwambia tu ndo hivyo. Basi akasema, sawa, hamna shida.
Okay.
Tutajua jinsi ya kuinani.
Okay.
Kwa hiyo na watu wengine ambao walikuwa wananiona wanasema, "Mpa uko poa, yani umebadilika, uko poa nini." Na kuna watu wengine wakasema, okay, tena hizi sini za ofisini ambazo ziko nyingi unaweza ukazipata.
Unaweza ukazipata. Kwa hiyo kuna fursa kama zingine zinaanza.
Utazipata nyingi. Kwa hiyo fursa kama zinafunguka hivi.
Okay.
Kwa hiyo kikubwa hapa ambacho kinaendelea, tuendelee na maombi kanisani hapa ndio.
Amina, amina. Amina. Matendo makuu ya Mungu, God's wonders. Ndio hayo ambayo tunaendelea kuyazungumza kila uchao, kila siku. Sisi katika madhabahu takatifu ya Bwana chini ya baba yetu mtu wa Mungu Nabii SS. Rolinga tunasema maajabu ya Bwana hayaishi. Bado watu wanaendelea kutendewa na kuhudumiwa kiroho, kimwili kila itwapo leo. Ndugu yetu Tariq leo anatueleza mambo mengi sana katika maisha yake binafsi. Tangu ameingia hapa mwaka jana mwezi wa 8, ameendelea kumwona Mungu akihusika na maisha yake moja kwa moja, lakini kwa namna ya pekee anazungumzia kwa habari ya maombi ya siku 21, maombi ya siku 7 ambavyo yamekuwa na impact kubwa sana kwenye maisha yake. Wewe ni nini ambacho Mungu ametenda katika maisha yako? Tuambie tu hapo kwenye live chat ya Haleluya TV, basi na sisi tutabarikiwa na kumtukuza Mungu pamoja na wewe juu ya yale ambayo ameendelea kuyatenda au amekwisha yatenda kwenye maisha yako, kwenye familia yako, kwenye kazi zako na shughuli zako zote, kupitia madhabahu hii takatifu ya Bwana chini ya baba yetu mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Bado tunazungumzia kota ya kwanza, ambayo kota ya kwanza kwa namna pekee unazungumzia nazungumzia maombi ya siku 21 na maombi ya siku 7.
Ndio. Mkamilifu.
Tukirudi kwenye kota ya pili ambayo ndio tumeianza mwezi huu wa 4, tulikuwa na tukio la kuwasha taa pia mshumaa.
Ndio.
Baba alisema tuendelee kuangaza maisha yetu, kwa sababu inawezekana kuna nyakati huko nyuma labda taa iliisha mafuta, taa ilififia kidogo, na vitu kama hivyo, ili tuendelee kumulika na kwamba sisi kama Wakristo, kama watu waliokoka ni nuru ya ulimwengu.
Shuma. Kuangaza, ndio.
Ukitazama maisha yako Tariq, na maisha yako mapya, namaanisha kwamba sasa wewe ni Mkristo, unaiona nuru yako ikiangaza, unaona kwamba watu wanapotazama maisha yako wanaiona ile tofauti ambayo wewe binafsi umeipata kwa sasa.
Ndio. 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 Kiukweli nuru naiona kwa sababu, kwa nini nasema nuru naiona?
Sawa. Ndio.
Sisi wakati wa kushuti muda mwingine tunasafiri mikoani.
Ndio.
Kule pia tunapata changamoto, fedha zinaisha.
Sawa. Sawa.
Lakini zamani ilikuwa ukiwapigia watu wa karibu wa kuazime fedha utawarejeshea ili uweze kukamilisha jambo lako, inakuwa ni ngumu sana.
Okay.
Lakini baada ya ibada ya mishumaa kuangaza maisha, unakuta kabisa kuna wepesi. Hata tukikwama sasa hivi kule mikoani ambako tuko location tunashoot, ukimwomba bana nahitaji msaada wa kiasi kadhaa, mtu anakutumia kirahisi.
Sawa. Ndio. Mtu anakutumia.
Kwa hiyo unaona kabisa ni vitu ambavyo havikuwa hivyo mara ya kwanza, na unaona matokeo mazuri ya hizo ibada.
Sawa. Okay. Okay.
Ndio, ndio.
Sawa sawa. Kota hii ya pili yo ndio tunaendelea kuizungumzia. Kota ya pili imekuwa na mambo mengi pia, lakini kwa namna ya pekee pia kota ya pili tumekuwa tulipata nafasi ya kuombea viongozi wa nchi, tulipata nafasi ya kuombea familia, kwa maana ule mlipuko wa ukombozi wa familia na vitu vingi sana ambavyo pia vilitokea katika mwaka huu wa 2022.
Ndio. Ngoja familia.
Tumekuwa tukipata chakula kutoka chakula kimoja kwenda chakula kingine, na kama watoto, unajua ukirudi katika mazingira yetu ya kawaida kule nyumbani, Mkila chakula labda fulani unasema aya baba au mama, mbona tumekula chakula hiki sana, tunaomba tubadilishie na nini na nini.
Kwenda kingine. Ndio.
Wewe kama mtoto sasa, chini ya madhabahu ya Omega, unazungumziaje chakula cha kiroho unachokuwa unakula kila mara na mabadiliko haya kila siku, mpaka juzi tumeingia katika Clinic of Healing na umeshuhudia kilichotokea?
Ndio. Ndio. Clinic of Healing. Yes. Kilichotokea nimehudhuria.
Ndio.
Kiukweli chakula ni kizuri kwa sababu kama baba yetu anavyosema anaongozwa na Roho Mtakatifu. Kwa hiyo sisi watoto hatuna budi kupokea.
Kupokea, sawa.
Lazima tupokee chakula chochote ambacho anatulisha bila kuchoka.
Okay. Sawa.
Yes, hicho ndio kikubwa sana ambacho mimi nakiona.
Okay. Okay.
Ndio.
Clinic of Healing wewe binafsi umeitazamaje na unaweza ukaizungumziaje ukitazama yale yote yaliyofanyika? Na wewe binafsi najua ulikuja na cha kwako, ulikuja na mambo yako ambayo unasema baba alisema kwamba kwenye kliniki si tu magonjwa ndio yanaponywa, uchumi unaponywa, afya zinaponywa, kila kitu, deals zako na vitu kama hivyo.
Ndio. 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 Ndio, ndio.
Wewe uliingia, najua uliingia na expectations zako, uliingia na vitu vyako, tathmini yako na ile general overview yako ukitazama Clinic of Healing ni ipi?
Sawa sawa. Ndio. Ndio. Mimi nilikuja na dhumuni langu pia lipo.
Ndio.
Kama nilivyokuambia tu, kupata mkataba mwingine na kupigiwa simu kwenye wale watu ambao niliwapelekea picha.
Kupata mkataba, yes. Sawa.
Hayo ndo matarajio yangu makubwa. Lakini na mimi pia nikurudishe nyuma kidogo kwenye ile ibada ya ukombozi wa familia.
Ndio.
Babangu mzazi alikuwa na shida kidogo upande wa kichwa.
Okay. Okay.
Kichwa kilikuwa kinamuuma sana. Na tulijaribu kwenda mahospitali mengi mengi, tumemaliza, lakini wanasema yako poa.
Okay.
Kwa hiyo tulivyokuwa tukiingia kwenye ibada ya ukombozi wa familia, nilikuwa nikinyosha picha yake.
Ndio. Okay.
Kwa hiyo na yeye pia nilikuwa namweka kwenye maombi.
Sawa.
Lakini Mungu ni mwema kiukweli.
Ndio.
Sasa hivi anaendelea vizuri.
Okay.
Hata kile kichwa ambacho kilikuwa kinamuuma kukosa usingizi kimeacha.
Kimeacha sasa hivi.
Na bado naendelea kumweka kwenye maombi ili Yesu Kristo aweze kumponya zaidi.
Okay, amina. Amina. Amina.
Yes, kwa hiyo mimi matarajio yangu ndo hayo.
Alright.
Najua baada ya hii Clinic of Healing, yani moto utakaolipuka ni mkubwa sana na watu wategemee kupata mambo mengi sana na kufunguliwa, kwa sababu watu watafunguliwa sana.
Ni mkubwa sana. Okay.
Mimi na imani ndio.
Amina. Amina. Kwenye ibada ya picha, unaikumbuka ibada ya picha?
Naikumbuka
Wewe ulikuja na picha gani kwenye ibada ya picha?
ibada ya picha nikuja na nakumbuka baba wakati ananinyoa pale nywele akaniambia tena kwenye ibada ya picha tafuta mtu ambaye amefanikiwa ulete picha yake kwenye sanaa anayofanya.
Ndio. Ehe. Kwenye sanaa unayofanya. Okay, sawa.
Nikamleta mtu mmoja mwigizaji wa Marekani, Will Smith.
Okay.
Ya, huyo ndo nilimleta. Nikaleta pia gari, picha ya gari na picha ya dola, kwamba kulipwa kwa dola.
Okay. Taka uchumi.
Baba mwenyewe anakwambia leta hata nini we ili ulipwe kwa dola. Kwa hiyo pia nilileta na picha ya dola pia na picha ya nyumba pia.
Sawa. Okay.
Ndio.
Sawa sawa. Matendo makuu ya Mungu, God's Wonders, tunaendelea kuyatazama yale ambayo Mungu anaendelea kufanya katika maisha ya watu mbalimbali kupitia madhabahu hii takatifu ya Bwana chini ya mtu wa Mungu baba yetu Nabii SS Rolinga, ambaye kwa hakika basi maajabu yamekuwa hayaishi na tumekuwa tukiendelea kuona mengi sana katika madhabahu hii. Madhabahu hii kwa kweli mimi nakwambia na kuhakikishia inajibu sana. Watu wana shuhuda nyingi sana. Hata wewe yamkini ni moja kati ya watu ambao mna shuhuda kubwa sana, na wewe pia inawezekana una shuhuda kubwa sana ambazo Mungu amefanya katika maisha yako. Unaweza kuona muonekano wa Tariki kubadilika. Labda katika mazingira ya kawaida mtu mwingine angeweza kusema sasa, imekuwaje tena? Labda muonekano kama ndio ulikuwa unamtambulisha kwenye jamii, muonekano huu labda ndio ulikuwa unampa pesa kwenye jamii, lakini inakuwaje tena leo baba anamnyoa nywele? Kama ambavyo unaweza kaona katika hizo clip ambazo zinapita hapo. Mtu anaweza kusema baba hata hajamuonea huruma kwamba amwachie nywele zake, lakini Mungu huwa anatupatia vile tunavyostahili sisi na sivyo vile ambavyo tunavitaka sisi. Inawezekana sisi unataka hivi, inawezekana Tariki alikuwa anataka muonekano ule aliokuwa nao, lakini Mungu alikuwa anataka kumpa muonekano mpya ambao utafungua deals nyingine katika maisha yako. Na yeye mwenyewe amesema hapa sasa hivi amepata deals nyingi. Sasa hivi kuna scene ambazo anatakiwa kuigiza za kiofisi, za nini, zote hizo basi ni milango ambayo hujawahi kuigiza scene za kiofisi wakati ukiwa na rasta
Sijai kuigiza kwa sababu ya kutokana na nywele nilizokuwa nazo, yeah, kwa hiyo hizo nilikuwa napishana nazo.
na nywele uko nazo, okay.
Yeah, hizo nilikuwa nazikosa.
Na ambazo hivi ukilinganisha hizi scene ambazo ulikuwa unafanya na wakati ukiwa na nywele, kwa maana zile rasta na hizi scene za kiofisi, zipi ambazo ukizipima kwenye uzito zinakuwa zina malipo mazuri?
Kiukweli sini zote zina malipo sawa tu.
Sawa.
Ehe, yani haijalishi umepangiwa wapi, lakini huwa malipo huwa ni sawa.
Okay, okay. Ni sawa, sawa.
Ila kinachotofautiana ni kwamba Labda useme sehemu ipi ina mwendelezo mrefu zaidi.
Ina mwendelezo. Okay, okay.
Hivyo.
Okay. Kwa hiyo ukilinganisha, yeah.
Ukilinganisha ni kwamba huku kwenye ofisi ndo huwa zina mwendelezo mwingi sana.
Okay.
Kwa sababu huku ndo huwa kunabeba story.
Okay. Sawa. Basi yote hayo, lakini pamoja na kwamba zimekatwa nywele, pamoja na kwamba zile rasta hazipo tena, lakini bado Tariq anaendelea kushuhudia matendo makuu ambayo Mungu ameendelea kufanya katika maisha yake, na anaendelea kumuona Mungu kikweli, kwamba akileta majibu katika maisha yake, na michongo wanasema vijana inaongezeka, kwa maana deals zake za kisanaa na nini vyote vinaongezeka. Kwa kufanya kazi ya uigizaji kama Mkristo, mwingine anasema sasa labda aache sasa, asiendelee na kazi, labda akiona kwamba labda inawezekana ikaharibu Ukristo wake na nini.
Ndio. Ukristo wake.
Kuna hicho kitu kwenye mazingira ya kazi ambayo wewe binafsi unafanyia?
Hapana. Hapana. Hicho kitu hakuna, kwa sababu mtu si una maamuzi yako bwana.
Sawa.
Na hata yule ambaye unafanya naye kazi lazima akusikilize naye maamuzi yako.
Okay.
Zikitokea siku za ibada unamwambia. Kwa hiyo hamna namna, inabidi tu aelewe.
Okay.
Yaani ndio yuko hivyo.
Okay. Kwa hiyo hamna changamoto yoyote kwamba unaweza ukaendelea na maisha yako ya Kikristo, lakini bado ukaendelea na kazi yako ya sanaa.
Hamna changamoto yoyote. Unaweza kaendelea kabisa. Kabisa.
Sawa. Kwa kijana ambaye ni, naweza kusema kijana ambaye yeye ni Mkristo na yuko anatutazama wakati huu na anakutazama sasa wewe sasa kama role model.
Naam. Naam.
Anasema bwana, kumbe unaweza ukafanya kazi ya sanaa na huku ukiwa umeokoka. Wewe kwa nafasi yako uliyopata una uwezo ukamshauri nini? Anapoingia kwenye hiyo tasnia anatakiwa aingieje? Anaingia na mguu pande, anaingia mguu sawa, au anaingia
Kwenye tasnia yetu hii.
na huku ukiwa wewe ni Mkristo umeokoka.
Kiukweli tu mimi ambacho naweza kumwambia inabidi ni kuwa uvumilivu tu na kumshirikisha Mungu katika jambo.
Ndio. Okay.
Ukimweka Mungu mbele basi hakuna lolote ambayo itashindikana. Hasa hasa Mungu wetu ambao yuko hapa katika kanisa hili. Yaani ni mambo yanaenda kilaini kabisa, wala hamna changamoto yoyote ambayo atakuja kukutana nayo.
Okay.
Ndio.
Kuna changamoto yoyote ambayo ya tofauti kwa bado, kwa sababu bado unaendelea kuzungumza na hao vijana ambao wameokoka lakini wana ndoto ya kuja kuwa wana sanaa.
Ndio.
Kwa mabinti?
Tena kwa mabinti ndo vizuri kabisa ukiwa katika uokovu. Vizuri sana. Yani ndo, yani kama wewe ni binti na umeokoka, aisee ni vizuri sana kwa sababu hata zile zote ya mambo yote ya kishetani lazima yatakupita tu pembeni kwa sababu yanakuona umeshaokoka tayari.
Okay. Haiwezi kaja ikawa ngumu kwake kwa sababu ya
Haiwezi kuwa ngumu. Haiwezi kuwa ngumu.
okay.
Yes. Labda unamaanisha kwa kwenye zile scene labda sijui nini.
Maanake tunasikia maanake no, tunasikia mazingira ya wale watu, mtu mpaka apewe sini. Lazima kuna
Rushwa. Hivyo vitu vipo.
Okay.
Yani kama hajaokoka, hivyo vitu lazima vipo. Kwa sababu shetani si ndo anafanya kazi pale.
Okay. Sawa.
Lakini sasa ukiwa umeokoka, hiyo changamoto ya kutoa rushwa huwezi kuipata.
Okay.
Mungu anaizuia ile.
Okay.
Kwa hiyo unakuta tu mtu anakupa kazi bila hivyo vitu vyovyote kutokea. Lakini ukiwa upo katika wokovu, lazima ukutane na hizo changamoto.
Changamoto na zinaingia.
Toa hiki upate hiki, toa hiki upate hiki.
Okay.
Lakini ukiwa tayari katika wokovu huwezi kukutana navyo vitu.
Okay.
Kwanza mwenyewe sauti tu utakayomwambia kwamba utakayoongea nayo tu, Roho Mtakatifu anaweza kukusaidia vile vile.
Okay.
Kwa hiyo changamoto zikawa zinaisha.
Amina.
Ndio.
Sawa, asante sana. Ukipewa kwa mfano scene, hebu tuzungumzie scene. Mfano umepewa scene ambazo ukizitazama unasema hizi zina ukakasi kwangu. Umeshakutokea umepata scene ya namna hiyo? Kwamba ukasema sasa kutokana na maisha yangu ya Kikristo nimeshaokoka na siwezi tena kufanya scene kama hizi, na ukaamua kusema sasa sizifanyi, na reaction ya wale wahusika inakuwaje?
Japokuwa haijatokea bado, ila kama ikitokea itabidi wanielewe tu.
Ndio.
Sina ambazo sitaweza kuzifanya, nitawaambia hii hapana, siwezi kuifanya kwa sababu ya mazingira yangu.
Okay. Kwa sababu ya mazingira yangu jinsi. Oh.
Kwa hiyo yeye mwandishi mwenyewe atajua afanye kitu gani ili kuikwepa ile scene.
Okay. Sawa.
Ndio.
Asante sana. Kila kitu kinawezekana, ndicho ambacho tunajaribu kukuonyesha hapa.
Kabisa.
Ukitazama maisha ya Tariq, kutazama historia yake kule alikotoka mpaka hapa aliko hivi sasa, na anaendelea na sanaa zake, anaendelea na shughuli zake za kisanaa, lakini pia wakati huo akiwa ni kijana wa Kristo. Ni kijana wa Mungu, ameokoka, anampenda Yesu, lakini pia ni mtoto wa baba yetu Nabii SS. Rolinga, na anaendelea kuwepo hapa, na umeweza kuona tukio hilo ambalo lilitokea katika madhabahu hii takatifu, muonekano wake wa nywele kwa maana ya rasta aliyokuwa nazo baada ya kuondolewa.
Unaweza ukafikiri kwamba maisha yangekuwa yameishia, yamevurugika kwa maana ya kupoteza identity yake, lakini nataka nikwambie kwamba Mungu ana mengi mazuri kwa ajili yako. Mungu ana mengi mazuri kwa ajili yangu. Mungu ana mengi mazuri kwa ajili yetu kama watoto wake. Ndio maana kwamba usiogope kwa chochote kile ambacho unakipitia. Inawezekana kuna vitu vimebadilika. Leo tunapotazama muonekano wa Tariq ulivyobadilika, labda angeweza kufikiri kwamba mambo yangeenda mrama, lakini unaona hakuna kilichoharibika, hakuna kilichobadilika. Ndio kwanza mambo yanaendelea kuwa mazuri, baraka zinaendelea kuingia katika maisha yake, kazi nyingi, mikataba mingi inaendelea kuingia katika maisha yake. Kwa hiyo yamkini wewe unatutazama siku ya leo, inawezekana huko katika mazingira kama haya haya ya Tariq ambayo alikuwa nayo. Inawezekana labda ni swala la muonekano wako, kuna namna ya muonekano ambao umefika mahali muonekano ule unautazama kuwa ni wa thamani kuliko kitu chochote kingine. Nataka nikwambie kwamba hakuna cha thamani kuliko Kristo. Hakuna cha thamani kuliko Mungu wako aliyekuumba. Kwa hivyo ni kuweka kando hayo yote. Biblia inatuambia Yesu mwenyewe pamoja na kwamba alikuwa Mungu na alikuwa mbinguni, lakini akaona vyote hivyo si vya kushikamana navyo, akaja huku ulimwenguni na kujitoa dhabihu kwa ajili ya maisha yetu kama watoto wake. Kwa hivyo naamini ya kwamba hata wewe ambaye unatutazama wakati huu, basi tazama ni nini ambacho kwenye maisha yako unahisi ni cha thamani sana, au unakitazama katika muonekano huo wa kithamani sana. Inawezekana hicho ndio kifungo chako, inawezekana hicho ndio kinachokuzuia baraka zako. Kwa hiyo ni wakati sasa kwa kujiungamanisha na madhabahu takatifu ya Bwana, madhabahu takatifu ya Omega, chini ya baba yetu mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Na wewe binafsi nakuhakikishia utaona mengi sana na utaweza kushuhudia mengi sana yale ambayo Mungu anayatenda katika maisha yako na atakuwa akiendelea kuyatenda katika maisha yako kupitia madhabahu hii takatifu ya Bwana. Hii ni God's Wonders, leo tukiwa na ndugu yetu Tariq basi ambaye yuko hapa akizungumza matendo makuu ya Mungu yale ambayo ametenda katika maisha yake tangu amefika katika madhabahu hii. Kama kijana aliyeokoka sasa na yuko hapa katika madhabahu hii takatifu ya Bwana, Tariq, umesema ulikuwa zamani ukisikiza maombi unaenda. Hata kama ulikuwa sio Mkristo lakini ulikuwa unaenda na wazazi walikuwa na kitu kama hicho hicho. Ukimtazama baba yetu Nabii SS Rolinga, wewe binafsi unaweza ukamtafsirije, unamzungumziaje, ni mtu wa namna gani ukilinganisha na wale watu ambao umeshakutana nao katika nafasi hiyo?
Nikimtathmini kwa haraka haraka, ni baba ambaye kwanza hataki, kama ana watoto wake, hataki watoto wake wapotee.
Sawa.
Na ni baba ambaye anatamani kila mtu aokoke, amjue Kristo. Ni baba ambaye anatamani kuona mafanikio ya watu yakitokea.
Okay.
Ni baba ambaye anapenda kila mmoja, ana upendo. Ndo naweza nikamtathmini kwa hivyo.
Okay.
Ndio.
Sawa, ndio baba yetu huyo, mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga ndio ambaye sisi tunaendelea kuzungumza na ndio yule ambaye Mungu amekuwa akimtumia sana katika mazingira mbalimbali. Shuhuda nyingi ambazo umekuwa ukizitazama kupitia God's Wonders, shuhuda nyingi ambazo umekuwa ukizisikiza hapa kanisani katika madhabahu takatifu ya Bwana. Yote hayo ndio yote ambayo Mungu amekuwa akitenda kupitia mtumishi wake baba yetu mtu wa Mungu Nabii SS Rolinga. Tutapata break fupi hapo, alafu tutarejea tena. Utaendelea kutazama matendo makuu ya Mungu, lakini wakati huo basi tutakuwa tukihitimisha na ndugu yetu Bwana Tariq siku ya leo kuweza kufahamu yale mengi ambayo Mungu ameweza kutenda katika maisha yake, lakini kwa namna ya pekee atazungumza na wewe kijana ushauri wake na lile ambalo naliona nalitazama kuwa ni la msingi sana tangu yeye amefika hapa na kuona maisha yake yakibadilika. Hii ni God's Wonders.
Shikamoo.
Mambo jambo.
Jambo za nyumbani.
Salama, habari yako?
Salama, tuonani.
Nipo mwanangu pilika.
Au majukumu.
Majukumu mengi ya.
Unawili?
Eti. Asante.
Vipi, umemkuta?
Mimi fikiri labda umemuona.
Hapana.
Nimekuja kwake hapa muda tu. Nimekuta mlango umefungwa. Jana alikuja kwangu. Baadaye akaondoka. Siku nimempigia simu haipatikani. Asubuhi leo nimempigia simu haipatikani. Nikasema bora nije hapa niangalie kama nitamkuta. Nafika hapa mlango umefungwa, afu nimefika muda tu.
Shangazi, unajua mimi nilivyokuwa simpati kwenye simu nikajua yupo kwako basi.
Hapana. Hayuko kwangu. Ina maana hujamuona huko?
Sijamuona, ndio maana nimeamua kuja kumwangalia hapa. Na afadhali nimekukuta nikajua basi jana utakuwa naye wewe.
Fupi tumerejea tena na ulikuwa unatazama pia moja kati ya movie ambazo Tariq alikuwa amewahi kuigiza. Hii ni movie gani na ilikuwa mwaka gani?
Hiyo inaitwa Kelele hiyo.
Kelele. Okay.
2018 hiyo.
2010.
Ndio tamthilia yangu ya kwanza kufanya.
Ilikuwa ni tamthilia. Okay.
Tamthilia ndio ya kwanza kufanya.
Ndio ya kwanza. Ndio umetoka sasa kule upande wa pili umeingia huko.
Nimetoka kwenye mitindo nimeingia huko.
Experience yake ilikuwaje?
Ilikuwa ngumu kidogo. Changamoto zilikuwepo kwa sababu ndio ilikuwa ndo mara ya kwanza.
Okay.
Lakini yule ambaye alikuwa anaendesha hicho kipindi ama ni msimamizi alikuwa anasema hichi tukifanye kama maisha halisi, yani tusiigize, yani
Ufanye kama ndo maisha, yani uhalisia.
ufanye kama ndo maisha.
Okay, sawa.
Kwa hicho pia ndo kilijaribu kunipa urahisi zaidi baada kuambiwa hivyo.
Okay. Okay. Katika zile utengenezaji wa scenes na kurekodi na nini mpaka movie imeisha, hiyo series imeisha. Kitu gani ambacho kilishakuwa changamoto kikubwa sana kwako kwenye hiyo unasema da, hiki kilinitesa sana na ndio kime kama kufungua mlango wa sanaa yako sasa ya uigizaji?
Kile ambacho kilinitesa zaidi ni pale ambapo tumetoka kurekodi sasa. Maana ilikuwa tukisha rekodi location, tukifika ofisini bosi anataka kuona
Ndio. Okay. Mlichofanya.
mlichofanya.
Sawa.
Kwa hiyo alivyoangalia akasema bado. Akasema bado. Sasa bado.
Ukashtuka.
Ikashuka bado. Hapa bado hamjacheza vizuri, hamjaigiza vizuri. Yaani hamjaonyesha uhalisia. Kwa hiyo mrudini tena kesho mshuti.
Okay.
Kwa hiyo unajikuta unashuti kuanzia ile asubuhi ile mpaka usiku, labda mnapeleka tena, mnaambiwa bado.
Okay.
Kama siku 4 hivi tulikuwa tunarudishwa.
Mnarudishwa tu.
I say kile kitu ambacho unakomaa.
Lakini unakomaa. Hii ilikufunza nini wewe binafsi? Nenda rudi, nenda rudi kama kijana.
Hiyo ilinifundisha kwamba kitu kizuri kinahitaji muda.
Okay.
Na unapoamua kufanya kitu lazima uhakikishe unafanya kitu kizuri.
Okay.
Usifanye tu kitu ili mradi kiende kwa kulipua kwa muda mfupi kwamba mimi natumia tu dakika chache nafanya hichi kitu.
Kwa kulipua lipua hivi.
Kwa hata kama utachukua muda mrefu lazima ukomae ili kile kitu kitimie.
Okay.
Na ndio maana hata kufunguliwa ni sawa sana kama kufunguliwa tu hapa kanisani.
Yes, ndio.
Mwingine unakuta anakata tamaa, bana nimehudhuria mwezi mzima lakini sioni chochote.
Nimeenda
Unatakiwa ukomae.
Sawa.
Ufuate vile baba ambavyo anataka, ambavyo anaagiza, ufuatishe.
Ndio. Amina.
Japokuwa kuna vitu vingine anavisema kama utani, lakini sio vya kuchukulia utani.
Lakini ndio majibu.
Kuna muda utakuta labda anasema neno, atasema kesho mfunge au leo mfunge.
Ndio.
Lakini ukifuatilia sasa kwamba baba alisema tufunge, alikuwa anamaanisha nini? Lakini wewe fanya.
Sawa.
Usifikirie kwamba alikuwa anaongelea utani labda katika story.
Ndio. Okay.
Fanya. Kwa hiyo inatengeneza kwamba mtu unatakiwa uwe na imani. Usione labda swala la muda kwamba litachukua nani, litakugharimu.
Sawa.
Hapana.
Okay. Na hizo ndio gharama zenyewe ambazo tumekuwa tukizizungumza. Wewe umejaribu hicho kitu mara ngapi? Wewe mwenyewe tukiwa katika msimu, basi tumetoka katika clinic of healing, uponyaji wako. Endelea kushikilia hapo hapo. Sema, nimeshaenda mara kadhaa sijapata hiki na hiki. Majibu ni kushikilia. Endelea kushikilia imani yako, endelea kushikilia uponyaji wako, basi utamwona Mungu akileta majibu kwenye maisha yako. Yale ambayo ulikuwa unasubiria kwa muda mrefu yatatimia. Kama ndugu yetu ambaye leo hivi sasa umeshaigiza mpaka sasa tamthilia ngapi au movie ngapi?
Kwa movie zinafika 11, kwa tamthilia zinafika 6.
11. Ambazo sasa hizi ukifanya au kwami kwami, amna mtu anasema bana hapa rudia.
Sasa hivi sikwami, sasa hivi naenda tu. Na haijalishi ni sini ipi, yoyote ile ambayo yani yoyote ambayo utaniletea, mradi tu iwe na maadili, anaifanya vizuri tu bila kurudishwa rudishwa.
Okay, unaenda zote. Okay. Okay. Sawa.
Unajua wakati mtu una shoot, ogopa sana director akitoa ile action, alafu mtu unaigiza unaigiza unaigiza, alafu anakuambia hapo hukutakiwa kufanya hivyo, anapiga cut.
Unatakiwa ufanye hivi.
Hapo hukutakiwa kufanya hivyo, unatakiwa kufanya hivi. Emotion yako ya sura bado sijaiona, rudia tena.
Sawa. Okay.
Kwa mtu unakuta anarudia. Sasa ukirudia zaidi ya mara mbili mara tatu, inakukata ile mood.
Okay.
Unakuwa tena upo kwenye ile mood. Kwa hiyo hata unavyoigiza ile mara ya pili unakuta bado unawaza kama director atakwambia cut cut.
Matokeo yake ya atakwambia cut, okay.
Lakini japokuwa ilikuwepo huko mwanzoni, lakini sasa hivi haipo. Unajua ukipewa scene, director akisema action, ikafanyika ile scene hadi mwisho ikaisha.
Ndio.
Afa akasema haya scene nyingine, ujue iko bomba ya.
Okay. Sawa. Kwa kumalizia Tariki, tunaelekea ukingoni mwa kipindi chetu cha God's Wonders katika siku ya leo. Tumejifunza mengi kutoka kwako, mambo mengi ya msingi kupitia maisha, changamoto, kunyoshewa bastola, kupitia
Ndio. Ndio. Aise. Hatari.
zote hizo ni changamoto za maisha. Pengine labda usingekuwepo hapa leo, lakini kwa sababu ya neema ya Mungu, Mungu alikusudia majira haya kwamba leo utakaa hapa na uzungumze na vijana, au uzungumze na watu wengine mbalimbali ambao wanakufuatilia kupitia Haleluya TV katika siku hii ya leo.
Changamoto ya. Kweli. Kabisa. Ndio.
Nataka uwaambie ujumbe wako wa pekee ambao leo unataka kumaliza nao kwa ajili ya watu wote wanaokutazama.
Ndio.
Unaweza kufanya general, unaweza kufanya kwa group, kwa sema labda vijana nazungumza nao hili, watu wazima nazungumza nao hili. Karibu sana.
Sawa sawa. Mimi sana sana kwa sababu ni kijana, acha niwe balozi wa vijana jamani. Mimi nachoweza kuwashauri vijana wenzangu, tumshikilie Mwenyezi Mungu, tumshikilie Yesu Kristo, atatenda miujiza. Na katika mihangaiko yetu, utafutaji wetu, tusiwe tuna ile desturi ya kukata tamaa. Hatutakiwi kukata tamaa, tunatakiwa tukomae, tutafute na pia tukimshirikisha Mungu. Na kingine pia ambao wako mbali pia tunaweza tukajiunga nao hapa hapa kanisani. Kuna Haleluya TV ambayo unaipata online siku zote za ibada ambazo ukijiunganisha hapa kuna kitu utapokea. Kwa hiyo hata usiache, hata kama uko mbali, Yesu Kristo na Mungu wote watakufikia huko ulipo. Yesu Kristo hana umbali bana. Kwa hiyo mimi kama balozi wa vijana napenda kuwaambia tu jamani, tushikamane kumjua Yesu Kristo, na pia tusiwe na desturi ya kukata tamaa. Tusikate tamaa kabisa. Maisha haya lazima tushikamane tuweze kufika pale ambapo tunahitaji kufika. Japokuwa kuna vijana ambao hamuamini kwamba kuna Yesu anaweza akatenda miujiza.
Ndio.
Mimi napata nafasi hii kuwaambia jamani, inueni imani zenu, muwe mna imani kwamba Yesu anasaidia. Na mimi ambayo nimeona Bwana Lucas, naona kama Yesu anapenda sana vijana, sijui yani kufunguliwa kwa vijana ni rahisi zaidi, yani huwa haichukui muda mrefu sana kwa sababu tuna nguvu.
Ndio. Anapenda kwa Biblia anasema kwa sababu tuna nguvu.
Kwa hiyo mimi nawaambia jamani, hizi nguvu ambazo tunazo tujaribu kuomba na kusali jamani.
Amina. Asante sana Tariki, basi mimi nikushukuru sana. Asante sana kwa time yako na asante kwa ajili ya kushare nasi historia yako kabla na baada ya kumjua Kristo, lakini pia na maisha yako hapa katika madhabahu takatifu ya Omega.
Asante sana. Hamna shida. Sawa sawa. Ndio.
Tukushukuru sana na asante sana wewe ambaye pia umetutazama kuanzia mwanzo tulipoanza hadi wakati huu. Ilikuwa ni God's Wonders, tukiyatazama matendo makuu ya Mungu ambayo amekuwa akiendelea kuyafanya katika maisha ya watu mbalimbali. Naamini ukijiconnect na ushuhuda huu mzuri sana, chochote kile au changamoto yoyote ambayo unaipitia au ulikuwa unaipitia, basi ushuhuda huu Mungu atakupa majibu mazuri sana. Lakini Mungu pia amekufundisha kitu kikubwa sana kwamba hakuna kinachomshinda Mungu. Unaweza ukamwona yule mtu wa nne aliyejitokeza mbele ya Tariki na kuzuia asipigwe bastola, na mpaka leo hii anasimama hapa kuzungumza na wewe. Basi Mungu atakuletea pia mtu wa nne ambaye atasimama mbele yako ili kuweza kukusaidia, ikiwa ni mwezi huu wa nne ambao baba pia alitabiri ya kwamba mtu wa nne atahusika na maisha yako.
Ndio. Ndio.
Basi mimi niseme hadi kufikia hapo sina la ziada.
Amen.
Naitwa Lucas Masungwa, nyuma ya kamera, familia nzima ya Haleluya TV. Yuko Godlisten, yuko Kelvin, yuko Alban, yuko Mirambo, Andrew pamoja na Hope Ezekiel. Wote kwa pamoja kama familia tunakutakia wakati mwema. Nguvu ya Omega, endelea kuifuatilia Haleluya TV, lakini pia usiache kusubscribe YouTube channel yetu na kubonyeza alama ya kengele hapo ili uweze kuwa wa kwanza kupata notification vipindi vinapokuwa hewani kama God's Wonders, Sunday Service Review pamoja na ibada zetu mbalimbali, ibada ya kufungua malango, ibada ya Calvary pamoja na ibada ile kubwa siku ya Jumapili.
Lakini pia katika mitandao yetu ya kijamii Facebook pamoja na Instagram, tunatumia Prophet Rolinga, tunatumia pia Haleluya TV. Basi ingia huko to follow, like, comment and share zile content zetu, na Mungu wa mbinguni atakubariki sana sana sana. Nguvu ya Omega ni Yesu Kristo.
Yesu Kristo. Yes.